Kuwa mwenyekiti wa kamati ya jubilei ya miaka 75 na mwenyekiti wa alumni. Nimekubali uteuzi huo kwa heshima kubwa kwa sababu mimi nami ni mboi. Maisha yangu na historia ya maisha yangu haiwezi kukamilika pasipo kuitaja miaka yangu miwili ambayo nimesoma hapa. Nimedishi kama mlivyodishi nyinyi. Nimelima bustani kule chini kama nilivyoona mnafanya. Na sisi tulikuwa tuna mwalimu wa bustani alikuwa anaitwa Mwalimu wa Chombe. Mkiwa mnakwenda assembly pale, yeye ndo anashuka kukagua kule bustani. Kabla mjamaliza assembly, yeye asharudi na baiskeli yake. Na bakola nyingi sana amezifunga kwenye baiskeli. Kwa sababu kila mwanafunzi alikuwa anapewa matuta. Kila mwanafunzi matuta matatu. Alafu unaweka name target pale kwenye tuta. Hayo matuta unaandika Damas Ndumbaro. Akikuta hajamwagiliwa, hajastawi, anakuja na lile jina. Unachukua bakora pale ndio unaingia darasani. Hayo yote tumeyafanya hapa. Tumelima mahindi, tumelima marejea. Siku hizi marejea hamna. Zamani tulikuwa tunalima mahindi yanachanganywa na marejea. Marejea yalikuwa yanarutubisha ule udongo. Sasa hakuna kazi ambayo wanafunzi walikuwa hawaipendi kama kuvuna marejea. Kuna wakati wali attempt kuchoma moto yale marejea, lakini bwana yale hayaungui. Kwa hiyo kazi ikawa pale pale, tukaenda kuvuna. Nimedeki na nilikuwa mwana michezo. Nilicheza kila mchezo ambao ulikuwepo hapa shule. Tulikuwa na table tennis nilicheza. Tulikuwa na football nilicheza. Tulikuwa na volleyball nilicheza. Tulikuwa na basketball nilicheza. Kwa hiyo nilishiriki kama mlivyoshiriki nyinyi. Kwa hiyo heshima ninayopewa leo napewa kwa sababu na mimi niliishi hapa. Lakini muhimu zaidi, hivi sasa mimi ndio mbunge wa jimbo hili la Songea mjini ambapo shule hii ipo. Ni heshima kubwa sana. Umesoma hapa, alafu baadaye unakuja kuwa mbunge wa eneo hili. Kwa hiyo na nyinyi kidato cha sita, hapa mbele yenu kuna wabunge na waona. Hapa mbele yenu kuna mawaziri na waona. Hapa mbele yenu kuna mawaziri wakuu na waona. Hapa mbele yenu kuna maprofesa na waona. Hebu wale maprofesa wanyoshe mikono juu. Maprofesa anzishwa Julai 50. Na kwa kuwa mimi nimekubali kupokea mwenyekiti, Julai tutapanga shughuli ya uzinduzi rasmi wa uongozi wa alumni pamoja na kamati ya jubilei. Tutakuja kuzindua kwenye ukumbi huu, sio sehemu nyingine. Tutawaalika alumni waje kwenye ukumbi huu. Na ajenda zetu pamoja na zile tunazoziongea kipindi hicho, nyingi mkuu wa shule amezisema. Kwanza ni ujenzi wa maktaba. Kulikuwa na maktaba pale, lakini sasa hivi ni ndogo sana ukilinganisha na idadi ya wanafunzi waliopo. Lazima tujenge maktaba mpya, maktaba kubwa, maktaba nzuri yenye maeneo mawili, upande wa maktaba ya kawaida na upande wa maktaba ya kidijitali. Lakini lazima tuhakikishe bweni lile linakamilishwa ili wanafunzi waweze kwenda kule kukaa vizuri pasipo kubanana katika haya mabweni ya zamani. Lazima tuhakikishe ukumbi huu pamoja na jiko vinafanyiwa ukarabati.
Lakini baada ya uzinduzi huo, tutakachokifanya, tutazindua akaunti maalum ya benki ambayo itaitwa Box 2 Jubilei ya Dhahabu. Uongozi wa shule kwa kushirikiana na kamati ndio watakuwa signatory wa akaunti hiyo. Tunafanya hivyo ili fedha zitakazopatikana zisiingie kwenye urasimu ule wa kiserikali wa kuomba vibali vya matumizi. Tunafanya hivyo ili alumni mbalimbali walioko ndani na nje ya nchi waweze kuchangia. Tunafanya hivyo ili wadau mbalimbali waweze kuchangia kupitia forum mbalimbali ikiwemo fundraising, kutengeneza tisheti na kuziuza na vitu vingine mbalimbali ambavyo vitatupatia fedha za kutosha. Wadau wa Songea Boys ni wengi sana. Lakini pia tutazindua social media kwa ajili ya alumni pamoja na jubilei ya miaka 75. Lakini ikifika tarehe 30 ya mwezi huu tutafanya Zoom meeting ya kwanza. Zoom meeting ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia kesho wasaidizi wangu wa masuala ya mawasiliano watatengeneza Zoom link na kuisambaza kwa alumni wote wa Songea Boys, ikiwemo walimu wote ambao wako sasa na ambao wamewahi kupita hapa, ili tarehe 30 tuanze kujadili mipango ya uzinduzi tutakayofanya Julai. Lakini kila sehemu utakapopita nchi hii huwezi kumkosa alumni wa kutoka Box 2. Huwezi kumkosa Mwana Luila, huwezi kumkosa Mboi.